In studio Dr. Tonny Njoroge yuko nasi na siku ya leo tunazungumzia maswala ya ectopic pregnancy. So kama uko na swali kwake daktari, tunasukuma mpaka mwendo wa saa 7, kwa hivyo we have enough time. Unauliza alafu utakuwa unajibiwa, lakini in the meantime pita pale katika duka lolote la Naivas uweze kunyaka dawa yako ya Colgate between 140 grams. Unanunua either Colgate Maximum Cavity Protection, Colgate Herbal, Colgate Herbal Salt ama Charcoal, alafu unapakua Colgate Brush Time app kutoka kwa Play Store na App Store, alafu after that unapiga mswaki mara mbili kwa siku kwa fursa ya kupata dawa za kupata zawadi ama upate fursa ya kurudishiwa pesa kila wiki na vocha ya shopping. Alafu hakikisha kwamba ile app umeipakua mapema ndo best, and then every single day unaiupdate na unaweza ukachomoka na up to 1 million Kenya shillings. Kwa hivyo kumbuka kwamba every time unaposhiriki Colgate 21 Day Brush Time Challenge, basi unapopiga mswaki unakaribia kitu kizuri. Na tarehe 25 tunakongamana pale Hyatt Regency Westlands Nairobi, kwa sababu washikadau wa Kenya Property Developers Association wameandaa kongamano la kujadili hali ya sekta ilivyo humu nchini Kenya. Unakaribishwa katika kongamano hili ili ufahamu maswala haya kama vile sehemu za kuwekeza katika sekta ya ujenzi mwaka huu 2025, jinsi ya kutatua changamoto za kupata vibali vya ujenzi, wajibu wa vyama vya wakazi katika sekta ya ujenzi na matumizi ya teknolojia ikiwemo AI katika usimamizi wa nyumba na makazi. Unajisajili kupitia tovuti yao ambayo ni kpda.or.ke/annual conference 2025. Unajiwekea nafasi kwenye kongamano hilo. Nafasi ni chache mno, kwa hiyo wai usikose. KPDA Annual Conference 2025, reset the present, reform the system, alafu rise to sectors potential. Dr. Tonny Njoroge, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo.
Asante sana, Mkamburi.
Aya, how have you been? And for last time tulionana it was a virtual call.
Yes.
Tukazungumza mawili matatu na siku ya leo we are happy that you've made it. Thank you so much for making time for us. So tunazungumzia ectopic pregnancy.
Yes.
Sasa nataka tu tuanze. What should a normal pregnancy look like? Alafu after explaining that, uje sasa utuelezee ectopic pregnancy ni nini.
Ni nini? Very good. Asanteni sana kwa hii wakati.
Mm-hmm.
Ni muda mwingine tunaongelea maswala ya health.
Mm-hmm.
So normal pregnancy unakuanga na ile concept ambayo tunaita implantation. Ile mbegu za kiume na mbegu za kike zinakutana, kunakuwa na fertilization kwa fallopian tube ama kwa zile ducts.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Then hiyo zygote sasa, hiyo formation hiyo ina move up to the uterine cavity, yani kwa uterus, then ina implant.
Mm-hmm.
So ikiimplant kuna kitu tunaita beta HCGs, huwa zina double every 48 hours.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa?
Mm-hmm.
Yeah, so hiyo ndio normal pregnancy inafaa ikuwe implant, kunakuwa na fertilization kwa fallopian tubes, then hiyo zygote ina move pole pole inaenda kuimplant kwa uterine cavity.
Okay.
But sasa kwa ectopic pregnancy, ectopic pregnancy it's usually one of the causes of early pregnancy bleeding.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What do I mean by early pregnancy bleeding? Yani ile ni ile damu inatokanga within the first 12 weeks of pregnancy. Okay? Na ectopic pregnancy refers to implantation ya ile zygote ambayo tumesema inafaa itoke kwa fallopian tube ziende kwa uterine cavity outside that uterine cavity.
Mm-hmm.
So tunakuwa na implantation yenye haiko kwa hiyo uterus cavity, inakuwa outside.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa sawa.
Mm-hmm.
So kwa hiyo outside inaweza either kuwa kwa hizo tubes, okay?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo fallopian tube inaweza implant kwa the ovary itself, inaweza implant, inaweza enda polepole implant kwa the abdomen, ama inaweza implant kwa the cervix, ama kama mama alikuwa amefanyiwa cesarean section, unaona kwa hiyo scar inaweza fanyika implantation hapo.
Mm-hmm.
So in simple terms, ectopic pregnancy is a type of pregnancy which implants outside the normal uterine cavity. Kumbuka uterus tulisema last time iko na ability ya kuexpand because it's a smooth muscle. Unaonanga like kama sahii ni kangumi hivi, kama una you are not pregnant, but sasa when you are pregnant inaanza kuexpand to accommodate the baby.
Mm. The baby.
But sasa kwa fallopian tubes na other areas haina hiyo ability ya kuexpand.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm.
Yes. So ectopic pregnancy is usually an emergency.
Okay.
Yes.
Haya, what causes an ectopic pregnancy? Because watu wengi kuna, yani kumekuwa na a lot of myths and
Myths and misconception.
Round it, yeah.
misconceptions.
Very good question. So ectopic pregnancy, the main cause of ectopic pregnancy ni kitu tunaita pelvic inflammatory diseases. So what are pelvic inflammatory diseases? Unaona zygote, hiyo implantation imefanyika, mbegu za kike, mbegu za kiume zimeform hiyo zygote. So kuna ile ability movement huwa inafaa ifanyike ndio push hiyo zygote kwa the uterus cavity. But sasa tuseme incidents za gonorrhea, chlamydia infection, unaona hizo infections zenye zina affect hiyo uterus, zina affect hiyo fallopian tubes, huwa zinaharibu hiyo motility patterns because kunakuwa na inflammation every time. So pelvic inflammatory diseases, especially those that have not been treated well, are the major cause of ectopic pregnancy. Zinafanya hiyo zygote haiwezi move from those tubes to the uterine cavity. Sasa that is one. Two, another cause ni assisted reproductive techniques. Unaona kama tuseme ile time tuliongelea infertility. So mama ameshindwa kupata mtoto ama couple imeshindwa kupata mtoto, so wanatumia zile vitu kama intrauterine IVF.
IVF.
That is a risk factor for development of ectopic, juu inaweza kosa kumove kwenda kwa uterine cavity. History of previous ectopic pregnancy is also another cause of ectopic pregnancy. Now another one, na hii najua kila mtu ako, where many women normally confuse P2s. P2s are not type of contraception. Na, sasa P2, turudie tena, si njia ya kupanga uzazi.
Ni emergency.
Hizo ni emergency. So every time you use that P2, you've engaged in intercourse, unaenda unameza hiyo P2 hivyo hivyo hivyo, it makes that cilia motility, your movement from the fallopian tube to the nini, to the uterine cavity, very difficult. So ndio unapata mtu anakuwa na ectopic pregnancy, as in anakuwa na high risk ya ectopic pregnancy. Sasa aya, another cause ni vitu kama cigarette smoking. It can lead to, because inaharibu hiyo cilia motility. And then another cause pia ni maternal age. The more you advance in age, kama hujapata mtoto, and then 30, so wanasemanga the best reproductive years of a woman ni around 20 to 24 years, 20 25 years. So unapatanga kina mama wengine wanatake at least 30, 35, 40, inakuanga na pia some of the risk factors.
Na risk.
So those are just in brief some of the risk factors zenye zinaweza lead to development of ectopic pregnancies.
Now, probably, Daktari, what are some of the signs to look out for?
Very good question. So ectopic pregnancy, tumesema it is an emergency. Why? Because hiyo ka zygote kama implant mahali haikaezi expand.
Hakafai.
So chances is, unajua hiyo fetus bado itaendelea tu kugrow, itaendelea kugrow. The most likely chance inaweza kuwa rupture. It can rupture.
Oh, because now iko squeezed, so
Iko squeezed. So ikirupture, kuna kitu inaitwa hemodynamic stability, yani mama anaenda into shock. Sasa but the major signs inakuanga one, mama ame miss period yake. So hiyo tunaita amenorrhea. That is one. Two, anakuwa na spotting, ako tu na ka bleeding kadogo kadogo, but ukiexamine huyu mama ako very severely anemic. So hiyo damu inamaanisha as much, despite the fact that haitoki nje, kuna mahali inamwagika huko internally.
Inaenda mahali.
So ako na internal bleeding because of the rupture. Ya tatu, ukifanya, tulisema last time tu huwa tunapima njia ya uzazi. Ukifanya hiyo ukipima hiyo njia ya uzazi unapata kitu inaitwa cervical motion tenderness. Yani ukiguza tu hiyo cervix, the mother is in so much pain. Then ukiexamine abdomen, when you examine the abdomen, pia kuna uchungu kwa hii lower abdominal region, either the side yenye ectopic imefanyika ama kama imerupture itakuwa the entire abdomen. Sawa sawa. So those are, hiyo tunaitanga the classical triad, yani vitu tatu: lack of menses, pain na cervical motion tenderness. Lakini sometimes kama imesha rupture, kuna kuanga na coordination, yani kama damu ime spread kwa ndani ya abdomen, unaweza pata wamama wengine pia wanakuwa na shoulder pain because anarub hii diaphragm, na hii diaphragm inakuanga na direct connection in terms of na innervation na the shoulder. Sasa then ukiexamine sasa huyu mama generally utapata kuna features of anemia, but hauoni mahali ana bleed.
So hiyo inamaanisha ni internal bleeding. Then ukifanya transvaginal ultrasound, utapata hiyo uterine cavity iko empty, so utapata implantation iko mahali pengine. So the cavity will be empty, but ukifanya pregnancy test iko aje? Iko positive. You get? So those are some of the signs. Na hii kitu, it is an emergency. You can't ati say, "Wacha nione leo, kesho ndio nitaenda hospitali." The minute you feel that way, the minute you feel hizo signs ambazo nimesema, ka bleeding kenye ujui kanaenda wapi, kichwa kuuma because sasa damu imekuwa chini kwa mwili, come to hospital, we see what you are going to do.
Okay.
Yes.
Sasa mama amepatikana ako na ectopic pregnancy. Is it something that I need to come and get checked in hospital, ama ni mimi mwenyewe kwa nyumba naweza pia nikajua tu, nikaangalia hizo signs ambazo umesema na nikasema kwamba this I feel funny, so I need to go to hospital?
So ideally,
And is it blood tests ama unafanya ultrasound ama?
Ultrasound. So it's a combination of test, you get? But ideally, unaona kwa demographics zetu, 80% of people are not learned and they don't read these things, especially if you know, in the rural settings. So unaweza pata tu mama ana feel hivo, but ana feel like, ah, maybe it's something else, maybe ni Naweza lenga ama naweza keep time, nini nini.
Naweza lenga tu.
So this majorly diagnosis huwa unakuja kwa hospitali, na majorly investigations ni mbili, blood test na imaging. Imaging tumesema ni abdominal ultrasound. You look at the uterus, check if there is something inside, na kama hakuna, utapata other features zenye zitakuonyesha kwa hiyo ultrasound this is an ectopic. Utapata implantation iko kwa fallopian tubes ama another area except the uterine cavity. Kama imerupture, kuna kitu kwa wamama tunaita huko nyuma ya uterus inaitwa pouch of Douglas. Pouch of Douglas most of the time inakuanga empty, haikuangi na kitu, but kama imerupture utapata fluid imejaa kwa hiyo pouch. So hapo ndio mahali damu inaenda.
Naenda.
Then unafanya sasa laboratory test, utafanya pregnancy test, utapata iko positive. Utafanya hormonal test, hizo beta HCGs levels, utapata ya ectopic pregnancy it's not doubling as the normal pregnancy, because kwa normal pregnancy, kama leo ni tuseme beta HCGs ni 100,000, after 48 hours itakuwa ita double to 200,000. But sasa kwa ectopic, because your pregnancy haigrow vizuri, unapatanga imeplateau, like iko tu in the same level. Umefanya leo 100,000, tomorrow the day hivo, it's plateau. Then pregnancy test nimesema itakuwa positive. Then blood test sasa, ukifanya sasa blood test utapata hemoglobin level ziko chini because ana bleed mahali.
Okay.
Yes.
So in short, from what I'm understanding ni kwamba si kitu ambacho naweza nikajifanyia nyumbani, lazima niende hospitali.
Hapana. Hospitali.
Okay.
Yes.
Daktari, at what stages is it usually detected kwamba imeegemea upande mwingine?
So hii kitu vile nimesema, it is one of the major cause of early pregnancy bleeding.
Okay.
So most of the time utaipata between 6 to 12 weeks. Hapo ndio utapata ectopics mingi zinakuanga diagnosed, though juzi nimeona ingine we diagnosed at 4 weeks. But ideally, majorly between 6 to 12 weeks, 6 to 10 weeks ndio utapata hizo concept zinaonekana vizuri that this pregnancy, it is not in the uterus cavity, it's outside the uterine cavity.
Okay.
Yes.
So someone amepatikana kona hiyo ectopic pregnancy, alafu aseme kwamba mimi sitaki itolewe because maybe I've been trying to get pregnant. Is it possible?
So hey, you can't. That one you cannot. Why? Because it's a danger to the mother. Juu the mother kama imerupture, even if it's in the fallopian tube, eventually we can't leave it there. You get? You can't say ati sasa imeimplant hivyo itatoka hapo tena iende.
Itashuka shuka pole pole.
Hapana, hapana. So this one you can't, like, these are some of the decisions you as a doctor you must explain to the patient that this, this and this is an emergency, this will kill you, we must do 1 2 3 to salvage the problem.
To the patient.
So you can't keep it. Sasa nimesema it is an medical surgical emergency. Yes.
Kwa hivyo ni upende usipende, lazima tu something must happen.
Upende, like itakuwa sorted out. Something must happen.
Okay. So what happens in the occurrence that mama ama, yeah, an expectant lady amepatikana na ectopic pregnancy, Alafu how do we manage the situation? How do you handle the situation? Because hapa vile umezungumzia hizi causes, kunaweza kuwa na some type of blame game kwamba maybe mtu anasema we ndo umeletea kisonono, ama maybe I don't know your history, probably at some point you had some untreated STDs or STIs or something like that. So how do we mitigate the situation, nyinyi kama madaktari?
Madaktari. So ideally, kitu nimeona kwa hizi vitu za STDs, they are very controversial in terms, especially between couples, because it usually turn out to be a blame game: we ndio ulileta mi nini nini, vitu kama hivyo. Juu hata juzi nimekuwa na the same same issue. You find a lady comes, ako na discharge, nini nini, ama sa unamwambia we need to treat both of you together, but sasa mzee pia hataki kukuja, ama the other way round. But ideally, unajua, at the end of the day, preventive medicine is better than cure. So all the STDs cases, we must encourage couples that they must be treated together.
Together.
Na treatment isikue under treatment ile ya 5 days, at least ikue 10 days, so that we avoid recurrence of the infectious process, because the more you are getting them, the more the chances of going into the ectopic ways. Two, preventive medicine, use of other means of prevention rather than just unprotected sexual intercourse. Yes, so I think there is a lot to be done in terms of kuongelesha the masses to know about these things rather than just kukuja hospitali when these things have happened. Two, another way of prevention, nimesema the other time tuliongelea contraception, we didn't say P2 is a form of contraception. Sawa, because hiyo P2s, P2s, P2s every time, do you know pia P2 zinakwanga na failure rate? So let's avoid hizo shortcut means of avoiding pregnancy and just use the normal ways in which we have said that contraception can be done.
Sa daktari, mmefanya the medical procedure, me clear out. Hii ectopic pregnancy, ukishafanya hii procedure yote, is it going to affect the ability ya mtu labda kuconceive in the near future?
No. So ectopic pregnancy can either be on the right side of the fallopian tube ama the left side, juu tu tunakuanga na two fallopian tubes, si ndio? So tuseme imekuja on the right side, so umeifunga, kuna kitu inaitwa salpingectomy. Umeifunga hiyo side sasa, because pia huwezi wacha hivyo. The minute umeiwacha hiyo side, kutakuwa na chance ya recurrence hapo.
Again.
But lazima ufunge hiyo side.
Kwa hivyo mkitoa lazima mfunge.
You must. Ukiacha, chances iko itafanyika the next time hapo. So kama amebaki na huku moja, anaweza conceive, because bado huku kutakuwa na ovulation inafanyika, bado kutakuwa na place ya fertilization. So it doesn't mean that kama imeshafanyika someone cannot conceive. No, kuna chance ya kuconceive.
Okay.
Yes.
Sasa hapo kwa kuconceive, because I think that is one of the biggest quagmires. Nitahakikisha vipi kwamba then my next pregnancy, it's not an ectopic pregnancy, but mtoto atakuwa implanted in the right space?
Space. So kwa hizi vitu za early pregnancy bleeding, ectopic, miscarriages and all, the minute we discharge you, we book for you gynecology clinic.
Okay.
In Sub-Saharan Africa, kuna research inaonyesha women in Sub-Saharan Africa only go for antenatal care after wamepata mimba. But imagine, antenatal care should be before conception.
Pate mkiwa mnapanga
Oh.
Yes, so that there are supplements will be given that will boost your immunity, will help in terms of implantation and all you get.
kupata.
So such patients wenye wamekuwa na history ya ectopic pregnancy, we normally book them for gyne revisit. Wanaanza kutembea na gyne in advance. After wamepona vizuri na wako ready kujaribu kupata mtoto mwingine, now the reproductive health system and expert will take it from there.
And how long does it take, daktari, after umechukua hiyo through the process ya gyna, inafaa kuwa after how long ndo mtu ajaribu tena kuconceive?
Majorly 6 weeks.
Oh.
You can start 6 weeks in advance, but sasa nimeona pia once huo patient ako na hiyo ectopic pregnancy, hiyo pain, maybe umepelekwa theater, hiyo trauma, some people normally at least stay for quite some time before they decide to try another Another one, yeah.
To try another one. Okay, so what are the chances that maybe I can try and then akuja tena kwa hii fallopian tube nyingine?
Yeah, exactly.
What are the odds?
Hapo I don't know, I'm not so sure. Maybe I got read about that.
Has it ever happened?
Yeah, these things happen. Sasa nimegundua pia another thing, vitu mnafunzwa med school, now ukikuja kwa ground unapata diseases don't read books the way you are taught.
Things are different.
You find that things are happening in a very different ways. So hadi vitu zingine unapata una like you tailor them according to case by case.
Inakuwa sasa ni case study.
Yes. So hapo I'm not so sure, maybe I'll go read about it and next time I can answer that question.
But normally when you guys do the operation alafu mnafunga hiyo fallopian tube moja, it is in hopes that the next time the lady gets pregnant itakuja kwa uterus.
Itakuwa sawa kwa uterus, yeah.
Okay, so what happens if maybe mtu ako na recurrent cases of reinfections? So in this case maybe tumetibu ile, alafu ingine tena ikatokea, tukatibu hiyo nyingine, nyingine tena ikatokea.
Katokea.
Sasa it keeps reoccurring. In this circumstance, how do you guys mitigate that?
So kwa hizi treatments za hizi pelvic inflammatory diseases, kuna two modalities. Kuna zile yenye unaweza kuja hospitali, we just give you oral medication, okay, especially kama hakuna history ya recurrence. But sasa kama umekuja the first time ilikuwa nayo, second time, third time, it will be better we admit, we do intravenous medication. At least we manage to achieve 100% removal of the infectious process rather than just giving you oral medication. Yes. So I think hiyo ndio the main issue na kuongelesha patients in terms of preventive modalities.
Okay. Haya, so finally, mtoto maybe ectopic pregnancy imefanyika, alafu we've tried again na tumepata mtoto. Does it have any other repercussions? Sasa maybe mtoto, yes, amekuwa implanted in the right place, but then does it have, kuna kitu kingine kinaweza kikaja from having that ectopic pregnancy mara ya
Oh.
Affect mtoto.
kwanza?
No. Ectopic pregnancy, once umekuwa na history of ectopic pregnancy, then the second one imekuwa implanted in the right place, it's like the previous ectopic pregnancy doesn't have any effects on the baby.
On the baby.
It's just an implantation that happened outside the normal uterine cavity. That is it.
Kwa hivyo maisha yako utaendelea tu.
But sasa kama tuseme ulikuwa na ectopic pregnancy mara ya kwanza na recurrence kama hizo, ama umelose na miscarriages zingine, so hapa ndio tunaanzanga kusema that now this is a lady with bad obstetric history which need close monitoring. Yes.
Haya, tuchukue, kuna swali hapa niliona na mtu alikuwa na, okay, yes. Can I get pregnant after the removal of an ectopic pregnancy? Alafu anasema, what are the chances of another ectopic pregnancy after the removal?
So yeah, kwa tumeshasema kama umetolewa the other initially, kuna chance utapata, unless sasa zili happen on both sides, of which it can't, because one sperm only fertilizes one ovum, even if there are millions, it just happens. So it either end on the right side ama on the left side. So kama tuli sort out on the left side, chances iko implantation itafanyika this time on the right path, nini, fertilization itafanyika on the right side na itaenda on the right place of implantation. So I don't think kama umekuwa na ectopic pregnancy inamaanisha ati next time you can't have a fully fledged normal pregnancies.
A normal pregnancy.
Yes. Yeah.
Okay. Haya, chances of another ectopic pregnancy after the removal?
Yeah, kuna kwanga na chance, but ideally sijaona hizo recurrence kwa mothers wenye wameshafanyiwa ectopic pregnancy. Yeah.
Haya, mwingine aliuliza correlation ya emergency contraceptives na ectopic pregnancy ni gani?
Excellent. So tumesema unajua hizi emergency contraceptive nini pills ni zile zinataka kureduce progesterone immediately chini. That is one. Two, tumesema what aids a zygote from that fallopian tube to go to the uterus ni vitu tunaita cilia motility. Sawa. So every time umefanya, tuseme implantation imefanyika, si ndio? Ama implantation haijafanyika but umeshameza hizo pills, so una reduce zile progesterone levels, you get? So hizo hormonal changes zinafanya zile cilia hazimove hiyo zygote to where it is supposed to implant. So that's why tunasema instead of using hizo emergency pills, we need to use the right form of contraception, because hizo zina hinder that movement from Of that zygote from where it was to the uterus cavity.
Contracept. All right.
Yes.
Haya, David kutoka Nyeri anasema mimi wife wangu amekuwa akisikia akihisi uchungu up to now, ako 5 months pregnant, but mimi najua before apate mimba nilikuwa na infection.
Akihisi uchungu.
What can I do?
So yeah, go to hospital. Why? Unajua reasons za low abdominal pains in pregnancy can be so many. Hata inaweza kuwa tu a simple UTI, because kuna vitu tunasemanga in terms of pregnancy zinaitwa physiological changes in pregnancy. Yani kwa mwanamke ambaye hayuko pregnant, hizo changes we will interpret them as a disease process. But sasa because she is pregnant, it's normal. Immunity in pregnancy huwa
Nashuka chini.
Inaenda ikishuka.
inashuka chini. Why? Because we don't want the body to mount immune response to the baby.
Baby. Yeah.
So hiyo immunity ikirudi chini, kuna kuanga na ile chance ya high infection rate za UTIs. So UTIs majorly in pregnancy utapata ina present to the normal way, low abdominal pain, itchiness and all. So na umeona amesema ako 5 months, 5 months times 4, hiyo ni 20 weeks. So we need to aende achekiwe, afanyiwe urinalysis, we check the ultrasound, we see what could be the issue. It doesn't just mean ni ectopic pregnancy.
Okay.
Okay.
Yes.
But ni jamaa alikuwa na infection.
Ni jamaa mwenye anasema kwamba before conceive
Alijua that yeye alikuwa na infection.
Alijua, so aende OC.
Okay.
Problem anashuku tu sasa inaweza kuwa ni hiyo.
Anashuku. But aende OC.
Okay.
Okay. Na hizi mambo watu wanafaa kuongea before that.
Nini zo?
That at some point, yeah.
Wanafaa to clean system before tuamue.
That at some point I had this infection,
Yes, but
Yeah.
I was this, this, this. Are these conversations we need to be having, ama ni vitu ambavyo hata kama ulitibiwa miaka ile unasema tu, ah, mister, I will not disclose?
No, I think it's, I don't know, it depends with partners. If people are trustworthy, lakini sa watu wengi, integrity is something so hard among
Utasema.
Umesema chapter 6 ni ngumu.
Kenyans. Chapter 6 ni ngumu, sema Kenyans. It's not lack of jobs in Kenya, it's lack of integrity.
Of integrity.
People are not trustworthy.
Okay.
I think this is the simplest kabla tuingie vidokezo. Amesema, can ectopic pregnancy lead to barrenness?
Yes, it can. So tuseme ilifanyika on the right side, tukafunga hiyo njia. Then the next time imefanyika kwa the other side, tukafunga hiyo
Oh.
Umefunga zote.
njia. So it is one of the causes of, it's one of the major cause of infertility.
Okay.
Oh.
Yes.
I'm asking, pregnancy that comes with blood, like you bleed too much. Hivyo tu.
Ako how many weeks?
Hajasema.
Yeah, so hii pia ita depend ako how many weeks. Kama ako less than 12 weeks, it can be a sign of a process of miscarriage, which I think next month tunaweza ongelea hizo miscarriages ndio watu wajue signs of miscarriages. Kama ako above hizo 20 weeks, itaweza kuwa what we call antepartum hemorrhage. Causes of bleeding ni mingi sana in pregnancy. So kama ana bleed na ako pregnant, you don't sit at home, go to hospital.
Okay. Daktari, tumalizie tu. What should people do as women ama hata wanaume wanafaa kufanya nini kuhakikisha kwamba haupati ile ectopic pregnancy?
Pregnancy. One, antenatal care in advance. Okay?
Anza mapema.
Anza mapema. Na pia hizo follow up za antenatal. Najua watu wengi nimegundua pia wanakujanga clinic huko 30 weeks, man, ama 32 weeks.
Late.
I remember there's a case tulipata mtu amekuja siku ya kuzaa na ako HIV positive.
Oh no.
You get it's so unfair. We give these kids unfair chances in life. So hizo follow-ups na minimum, at least minimum number of times you need to go to antenatal clinic, at least 6 times, but you can go as many times as
As you want.
As you want.
one. So antenatal care. 2, hizi STIs, how to prevent them: protection, faithfulness, treatment, and you don't treat just one partner, you treat both of the partners. Okay? Na no under treatment. Ukipewa dawa za 10 days, don't do 2 days, uone symptoms zimepungua, unalenga hivyo. Then 3, use the right forms of contraception.
Contraceptives. Oh.
Njia za kupanga uzazi, use them.
Usijipigilie tu zile mapitu.
Hizo, no, those are not forms of contraception. They are called emergency pills. You get. So those are some of the modalities. Then we need to talk about these things more and more so that watu wengi wahamasishwe kuhusu hizi vitu za ectopic pregnancy.
Wahamasishwe.
So those are some of the preventive modalities.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini mtu akipatikana kama ako na ectopic pregnancy, it's not the end of the world, si ndio?
It's not the end of the world.
Bado there is hope kwamba unaweza ukapata mambo yale yakitatuliwa, Mtoto anaweza kaja the right way.
Yes. Yes.
Okay. Asante sana kwa kuja, daktari. Naona muda wetu ndo huo. We are right on time actually. And we hope to see you again next week, same time, same place. Sijui kama utapatikana next week.
Next week tapatikana.
Utakuwepo. Okay, sawa. Asante sana kwa kuja na uwe na a lovely afternoon ahead, alafu enjoy the rest of your week.
Asante sana.
Okay.